Moja kati ya vitu muhimu kabisa ambavyo mtu maarufu anatakiwa kuwa navyo ni gari ama usafiri wake binafsi, kwa sababu hii ni moja kati ya kujiweka katika hadhi anayostahili kuwepo. Mara nyingi sana huwa inaleta picha tofauti hivi kumwona mtu mashuhuri akiwa katika usafiri public, yani kwa maana ya daladala au bajaji na vitu kama hivyo, lakini wakati mwingine inawalazimu kuishi maisha hayo kwa sababu ya wakati huo hawana kipato au vitu kama hivyo. Haya ni maisha ambayo Shamsa Ford ameyapitia katika kipindi cha miaka kama miwili. Ameweka video hii hapa akiliosha gari lake nyumbani na kuandika, hakuna kitu kizuri kama kuishi kwenye uhalisia wako na uwezo wako. Usilazimishe kutaka sifa kwa watu huku unaumia mwenyewe. Naomba nikujuze, mimi nilikaa miaka miwili bila kuwa na gari baada ya kuuza gari yangu pendwa kutokana na changamoto za maisha. Usafiri wangu ulikuwa ni taksi, bajaji na wala sikusononeka kwa sababu ndo maisha yalitaka hivyo, na sikutaka kulazimisha kwa kukodi magari kisa tu najulikana. Niliyabeba matatizo yangu na kupambana nao mwenyewe. Kuna siku nilikuwa kwenye bajaji na mwanangu akaniambia, mama, utapata gari kama ile. Akaweka emoji ya kulia. Hakuishia hapo, siku nyingine tulikuwa Mlimani City, akaniambia, mama, tupige picha kwenye gari hii utapata. Siku nyingine nilimsikia Kisale akisema, Mungu mpe gari mama yangu. Mungu alinisaidia nikapata hii gari, naithamini sana. Inaweza ikawa si gari ya thamani kwa wengine, but ni nguvu yangu na inanisaidia. Jifunze kutolazimisha kumiliki vitu vikubwa kama huna uwezo navyo. Pia jifunze kutofananisha maisha yako na mtu mwingine, utaishi kwa amani. Kuna comment hapa inasema, life fake inawatesa sana watu, dada yake hasa wenye maarufu. Hii ni dawa itawatibu vyema kabisa ikiwa aliyesoma article hii ana hekima. Ndio maana wasanii huishia kuwa maskini kwa sababu ya kupambana kuishi maisha fulani ya kisuperstar hata kama anaumia. Wengine wako tayari wakope ili asionekane amefulia, kumbe kupanda na kushuka ni vitu vya kawaida tu. Hongera sana kwa jumbe nzuri na zinazoonesha ukomavu wa kifikra na kimtazamo, lakini hekima iliyopo ndani yako na iendelee kufanya kazi vyema. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.